Mtazamaji wa Bongo 5 TV, usiku wa kuamkia leo Alhamisi, tumeona kuna mvua zimekuwa zikinyesha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na asubuhi ya leo tumeamkia katika maeneo kadhaa ikiwemo Jangwani, lakini Mto Msimbazi na baadhi ya barabara ambazo ni korofi. Na Jangwani tumeona maji kweli yanakaribia kujaa kutokana na uchafu ambao unarundikana hapa wa chupa na mauchafu mbalimbali. Tunajua juhudi nyingi zilifanyika za serikali kupitia TAMISEMI kutanua mto huu ili maji yaweze kuflow vizuri, lakini bado kuna hali fulani maji yanaweza kujaa muda wote, tahadhari zichukuliwe zaidi. Tumepita pia ama makao makuu ya usafiri wa mwendokasi UDART, tumeona kuna barabara ile ambayo sasa hivi hata gari ndogo zimekuwa zikipita kwa wasiwasi, lakini pia Mto Msimbazi hali ni shwari kidogo. Tumezungumza na wananchi kwa upande wa Mto Msimbazi wakieleza hali yao ilivyo shwari baada ya mito ile kutanuliwa. Jina langu ni Yasini Ngitu. Tumetembea maeneo mbalimbali kuangalia hali halisi, lakini pia tahadhari zichukuliwe kwa wakazi wa mabondeni, lakini pia mamlaka husika ziangalie hali ikoje na waendelee kuchukua tahadhari kubwa zaidi. Endelea kuwa na Bongo 5 kwa matukio na update mbalimbali ili tuwe pamoja zaidi.
IST nayo inapita hapa.
Pita zingine bajaji hapa. Bajaji muoga. Oya, bajaji imepima tengo.
Kaleni hela pale.